Kwanza nataka nishukuru kwa sababu ya Mungu kumpea maisha haya ya miaka 80 Baba Raila Amolo Odinga. Mzee ambaye amelala hapa ni baba yangu kisiasa. Yeye amehakikisha kwamba pia nchi hii ameileta mahali ipo. Kama familia ile yoyote, yawezekana kuna mambo mazuri, kuna mambo madogo, lakini Raila kufika sasa amefanya mambo makubwa ambayo nchi yetu mzima inayajua, hata vizazi ambazo vinakuja vitaelewa kwamba kulikuwa na mzee Baba Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo nataka niseme kwamba ni mahuzuniko makubwa kwa sababu nilikuwa na yeye hapa hapa nyumbani mwezi mmoja uliopita, tukakula na yeye lunch, dinner hapa, ndio nikarudi Nairobi usiku wakati alikuwa amenituma. Wiki hii iliyopita tulikuwa tumeongea, tulikuwa tusafiri pamoja na yeye, lakini bahati mbaya amelala. Tunasema kwamba aende salama, na sisi tunataka tumwahidi kwamba baba, unapokwenda enda salama, bendera yako ya demokrasia, haki na ushawishi mkubwa wa ile inaitwa kwamba devolution, sisi tutausimamia kivyovyote vile. Hakuna mtu ataweza fanya kitu kinaitwa clawback ya ile maendeleo ambayo ashaileta yeye kama baba wa taifa.
Pengine tu gavana, kwa swala hilo ni kwamba tunaona kwamba Raila amekuza vijana wengi sana, wewe ukiwemo. Unafikiria kwamba yeye kutokuwepo sasa bado kuna nafasi ya kuhakikisha kwamba wale vijana ambao amewakuza kisiasa wanaweza kuendelea yale mengi ambayo ameyafanya na kuhakikisha kwamba nchi hii imefika pale ilipo?
Unajua, tumejifunza ukakamavu wa mzee alilolifanya, msimamo aliouweka na ni wapi umemfikisha leo hii. Sisi ni wanafunzi wazuri wa baba, na nataka niwahakikishie kwamba ama tuhakikishie Wakenya wazuri kwamba tutasimama, msife moyo. Sisi kama vijana wa baba ambao tumesimama, na mimi tulianzana na baba kutoka niwe shuleni na nikakuwa kansela, nikawa mjumbe, leo hii mimi ni gavana. Hii hiyo shule inaitwa Raila Amolo Odinga. Mimi nataka kusema kwamba mimi nimefuzu kwa hiyo shule, na uhakika tutasimama kwa masuala ambayo ni ya haki na kusameheana na kujenga taifa letu.
Swala la kusameheana, tumeona kwamba Raila amekuwa ni kiongozi ambaye anaingia katika uchaguzi na hata mambo yasipoenda jinsi alivyotarajia, ni amekuwa ni kiongozi wa kujitolea. Hata pasipo wakati mwingine kujali wafuasi wake watamuona kivipi, lakini anasema kwamba nchi lazima iwe mbele kwanza kabla yeye matakwa yake yafanyike. Pengine huu ni mfano wa kuigwa.
Ni mfano mzuri wa kuigwa kwa sababu siasa sio vita. Siasa ni kutaka kuongoza watu, na kule kuongoza watu lazima iwe ni mfano mzuri. Kwa hivyo sio tukikosana kwa sababu ya siasa hamna haja. Baba, wale ambao wanalia leo hii nimesema wengi ni wale ambao walikuwa wanataka baba akufe kitambo, lakini tunasema kwamba yeye aliwasamea, Mungu amewasamea, na sisi kama vijana wake na wale ambao tumefuata yeye kutoka nyuma tunasamea kila mmoja. Sisi tunataka kwamba twende mbele kama nchi, tuijenge, ndiposa tukuwe na misingi kamili ya demokrasia nchi yetu. Lazima tufuate mfano wa baba. Tusipofuata tutaingia katika shimo kubwa la shida. Lakini tunasema kwamba mimi nimekuwa karibu sana na mzee. Kuna vitu nyingi, wacha kwanza tumzike, tutaambia taifa mahali tunaelekea.
So lingine gavana, ni kwamba tumeona watu ambao wanaomboleza baba wanatoka katika jamii tofauti, si Wajaluo tu ama si wafuasi tu wa ODM, lakini tumeona kwamba watu wanatoka katika kote nchini na wanamiminikizia sifa baba na wanamlia sana. Hii ni wakati wa kuhakikisha kwamba Wakenya tunaketi pamoja na kuhakikisha kwamba tunafanya shughuli kimoja pasipo kuangalia tabaka za kijamii.
Nataka niseme kwamba wote wanaoomboleza baba ni katika jamii zote, katika Afrika mzima na duniani mzima, kwa sababu ya msimamo. Ukiangalia katika bara la Afrika, baba amekuwa ni kigezo kikubwa cha amani, cha maendeleo. Kwa hivyo tunahitaji sisi kama Wakenya, huu ni mfano mzuri.
Mtu yeyote ambaye anatutazama katika Kenya mzima, hata ukiwa na familia, mama na baba, amcheki kutoka Jumatatu mpaka Jumatatu, lazima kuwe kwamba kuna shida kidogo, na ile shida imekuwepo, sisi haijaivunja nchi yetu. Kwa hivyo baba ametuonyesha mwelekeo, na sisi ni wanafunzi, vile nimesema, wanafunzi wazuri, tuijenge nchi yetu, tuende mbele. Na nataka mwisho, nataka niseme kwamba tumemshukuru Mheshimiwa William Ruto kwa kumpa heshima hii ya kiserikali mazishi haya kufanikiwa, kwa sababu baba amekuwa rais, ni ofisi ambayo hakupewa. Unajua kwamba kura zake zimeibiwa kila wakati, na amewasamea wote. Analala hapo mtu msafi roho sana. Na mimi nataka kwamba siku moja roho hii ishike wa Kenya, tuijenge nchi yetu.
Swali la mwisho kwa wafuasi wa ODM, nitakuwa nikikosea nisipouliza hili swali. Bila shaka ni pigo kubwa sana baba kuaga, lakini je, wale vijana ambao wameachwa nyuma, mna ueledi na ufahamu wa kuhakikisha kwamba chama cha ODM kinasalia kuwa chama kubwa nchini?
Najua kwamba sasa ndio wale ambao wanasema baba anapolala analala na chama. Wacha niwaambie, mbali na ukweli ni kwamba chama hiki sasa tutasimamisha, ndipo baba anapo mahali yupo atafurahia watu walioacha nyuma ile kazi tumeifanya. Na nataka niwahakikishie kwamba chama hiki lazima tuchukue uongozi sisi wenyewe ama tukiungana na watu wengine 2027. Kwa hivyo tuko prepared kwa shughuli ya kuendesha masuala ya nchi kulingana na matakwa ambayo tutapewa na wananchi watukufu.
Asante sana.
Asante.
Huyo ni
Niombe wananchi wapendwa, tusogee nyuma. Wewe songa nyuma na ufanye heshima. Una haki ya kufanya mzaha hapo. Wewe kijana, hii picha unang'ang'ana kwa simu, unataka kuuza wapi? Songa nyuma. Huyu kijana hapo huyu. Mpeane nafasi na msikaribie huko. Peana nafasi. Wapiga picha ningeomba msonge hatua mbili nyuma. Cameraman, 2 steps back. Let us not be intrusive. 2 steps back. Thank you. Niombe tusaidiane wananchi mlio hapa karibu na gari. Tafadhali songa nyuma. Ako yako haji muolo. Aonge ni wachi. Tumepata nafasi ya kutizama mwili, sasa tupeane nafasi ya kazi.